إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Huu ni usiku wa tarehe 13 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2026 Miladia. Huu ni muhadhara wa kwanza wa mwaka huu mpya 1448 Hijria katika misururu ya mihadharat shaharia inayofanyika katika misikiti mingi takriban hapa mjini Mombasa na nje ya mji huu wa Mombasa. Kwa mara ya kwanza kama sikosei, muhadhara huu shaharia unafanyika katika msikiti huu Masjid Huda hapa Spaki. Imefanywa mihadhara mingi, lakini muhadhara shaharia hasa unafanywa kuanzia leo, na inshallah wakati mwingine, mwezi mwingine ikipatikana nafasi pia utafanyika muhadhara kama huu misikiti huu wa Huda. Mihadhara hii imewekwa kwa ajili ya kuipigia mbio ad-da'wa as-salafiyya al-ma'suma, da'wa salafia al-ma'suma al-mubaraka, ndiyo lengo la kuwekwa mihadhara hii. Bado kuna watu hawajaielewa da'wa salafia, bado kuna watu ndugu zetu Waislamu bado hawajaiamini da'wa hii mubaraka salafia, da'wa iliyoanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyiwa da'wa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Idhan ad-da'wa salafia kama yaqulu al-ulama ni kulingania, walingania Waislamu warudi katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita, as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i tabi'in. Fad-da'wa as-salafiyya kama yaqulu al-ulama hiya al-islam, wal-islamu huwa as-salafiyya. As-salafiyya hiya al-islam wal-islamu huwa as-salafiyya. Usalaf ndio Uislamu na Uislamu ndio usalafu, kwa sababu usalafia ni kulingania kwenye Uislamu sahihi ambao Allah subhanahu wa ta'ala Amemteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume sallam kuwafundisha masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim mpaka kufikia kwetu. Kwa Da'wah Salafiyyah ndiyo Uislamu sahihi, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, Uislamu umechafuliwa. Uislamu umechafuliwa kwa manahiji nyingi na vikundi vingi vilivyoanzishwa katika Uislamu, vikundi ambavyo viko na itikadi dhidi ya itikadi hii sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikundi ambavyo vilikuwa na aqida au vina aqida tofauti ya aqida hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Da'wah Salafiyyah ni kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu sahihi aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuondoa ule uchafu uliochafuliwa na vikundi vilivyokuja baada ya salafi saleh. Kuna vikundi vingi vimejitokeza baada salafi saleh, kuna vikundi vimejitokeza vingi vikaanza kuuchafua Uislamu kwa sababu ya kutia akili zao katika masala haya ya manhaj na masala ya aqida. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu hawana haki ya kutia akili zao katika masala ya aqida, hawana haki kutia akili zao katika masala ya manhaj, hawana haki Waislamu ya kutia akili zao katika masala ya ibadat na masala yote ya kidini. Waislamu hawana haki ya kutia lao, sababu Uislamu umeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril kwa Mtume sallam. Wetu letu ni kumfuata Mtume sallam. Hatuna haki ya kutia rai zetu katika Uislamu, hakuna haki ya kutia akili zetu katika Uislamu. Sasa hao waliochafua Uislamu ni watu ambao wametia akili zao na ufahamu wao muovu ndani ya Uislamu, ambapo ni jambo halitakiwi. Al-Imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, hadha min sighari tabi'in, yaqul min Allahi ar-risala wa ala ar-rasuli al-balagh wa alayna at-taslim. Ujumbe unatoka kwa Allah na ni juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha ujumbe huo, wa alaina taslim, na ni juu yetu kujisalimisha na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote. Hatuna haki ya kutia rai yetu katika masala ya dini yote. Yaqulu ta'ala innama qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Hivi ndio inavyotakiwa kwa Waislamu, ni sami'na wa ata'na, sio kutia akili zetu. Na ndio maana wengi wamepotea, Waislamu wamepotea, waliopotea ni wengi. Vikundi hivi vingi vimepotea kwa sababu ya kutia akili zao na kwa sababu ya kutia rai zao katika masala ya dini. Wakaongeza katika ibadat, wakaongeza katika aqida, wakaongeza katika manhaj, wakachafua manhaji ya Mtume sallam, bali wakachafua aqida ya Mtume sallam na ibada zake alizotuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ad-da'wa salafia ni kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu sahihi aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Katika misingi ya da'wa salafia al-ma'suma alijtimaa fi ad-din wan-nahyu 'an at-tafarruq wat-tahazzub. Moja ya misingi mikubwa ya da'wa salafia ni umoja, Waislamu kuwa wamoja katika dini yote bila kufarikiana, bila kuanzisha vikundi vikundi. Hili jambo ni la lazima katika Uislamu.
Lazima Waislamu wawe jamaa moja bila kufarikiana. Jambo la kufarikiana limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kufarikiana limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Uislamu ni kuwa pamoja, kuwa kundi moja peke yake bila kuwa makundi makundi mengi. Hakuna makundi mawili wala matatu, ni jamaa wahida, kundi moja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, akiamrisha hii jamaa moja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullah, almufassirun wametofautiana katika kufasiri hablullah ni nini. Wengine ni Qur'ani, ni Uislamu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul aljamaa, hablullah aljamaa, shikamaneni na jamaa moja, ndio maksudio ya hablullah. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alaykum bit-ta'a wal jamaa fa innaha hablullahi alladhi amara bihi. Alaykum bit-ta'a wal jamaa, jilazimisheni kumtii kiongozi, pia jilazimisheni jamaa moja. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, hiyo jamaa ndiyo kamba ya Allah aliyoiamrisha katika aya hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kisha akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, hayo mnayochukia kwa jamaa moja ni bora kuliko mnayoyapenda katika furqa. Fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, mnaoyachukia katika jamaa, kama kuna jambo mnalichukia mkiwa na jamaa moja, kila lilivyo jambo hilo ni bora kuliko mnavyopenda katika furqa. Furqa imekatazwa na Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kadhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Msiwe kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya kuwajilia hoja za watu kwamba wasifarikiane, wakafarikiana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa. Mata yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, hao waliofarikiana watakuwa na adhabu kubwa siku hiyo ya Kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambapo nyuso zitakuwa nyeupe, nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Allah subhanahu wa ta'ala akikataza jambo la kufarikiana na jambo la kutofautiana. Kadhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum bima kanu ya'malun. Wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe huko nao usiwajali kwa sababu ya kufarikiana kwao. Lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah, jambo lao hao la adhabu liko kwa Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawafahamisha hayo waliokuwa wakiyafanya ya kufarikiana katika dini. Ndugu zangu, Waislamu hawana haki ya kufarikiana. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, la sharika lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wetu wa mwisho. Kitabu chetu sote ni Qur'ani. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo ni wahi kama Qur'ani. Hatuna haki ya kufarikiana kama huku kulikofarikiana kunakotokeza leo hii. Aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko wazi, ayat muhkamat, si mutashabihati. Hizi ni ayat muhkamat, ziko wazi, zinabainisha hukumu moja tu. Lakini Waislamu, ndugu zangu Waislamu, wamefarikiana na kuchukiana na uadui baina yetu bila ya haki yoyote wala dalili yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sahihain min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anapenda kwenu mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, Allah anaridhia kwenu mumwabudu yeye peke yake, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jambo jingine la pia analolipenda, mshikamane na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Hadha mahallu shahid. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Jambo la tatu, mumpe nasaha yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha mambo yenu. Kiongozi akikosea, wajibu wenu ni kumpa nasaha, sio kumwasi na kutoka katika taa yake. Haya mambo matatu anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu: an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Idhan mahallu shahid qawluhu sallam wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Na hii aya hizi na hadithi hii ya Mtume sallam haina maana kwamba isipatikane ikhtilafu yoyote, isipatikane ikhtilafu yoyote katika aya na hadithi, watu wawe na ufahamu mmoja. La, haina maana hiyo. Ufahamu unatofautiana, ufahamu wa maulama unatofautiana, akili zao zinatofautiana. Kwa hiyo wengi wanatofautiana katika aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana almasailu alfiqhiyya, masaili mengi maulama wa fiqhi wametofautiana, lakini tofauti hizi haina maana kwamba zibakie hivyo hivyo. Tofauti zinamalizwa kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhtilafu hizi zinamalizwa na kuvunjwa na kurudi katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ikhtilafu zipo, haina shaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ikitokea ikhtilafu kama hivyo, watu warudi katika Qur'ani na Sunna, hitilafu hizo zinamalizika. Qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Huu ndio mwisho wa ikhtilafu. Ikhtilafu inamalizwa kwa kurudi watu katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah ameweka sharti, mkiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kwa ikiwa watu watarudi katika Qur'ani na Sunna, hitilafu hizi zitaondoka. Lakini bahati mbaya, baadhi ya watu Waislamu hawako tayari kumaliza hitilafu hizi, wako tayari na kujigamba tu na ubishi wao, wabaki hivyo hivyo na ubishi, ziendelee tofauti hizi. Lakini kama wangekubali aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkikhtalifiana katika jambo lolote, fa in tanaza'tum fi shay'in, mnapotofautiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, Nirudisheni kwa Allah na Mtume. Kurudisha kwa Allah ni kurudi katika Qur'ani, kurudi kwa Mtume ni kurudi katika hadithi zake sahiha. Hii ndio inakuwa mwisho wa hitilafu zinazotokea, lakini ikhtilafu zipo. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima Allah walidhalika khalaqahum. Allah anasema hivyo, watu wataendelea kuwa na ikhtilafu isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarahamu, na kwa hili ndivyo alivyowaumba. Lakini ikhtilafu hizi zinamalizika kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikhtilafu katika mambo ya ibadati na mambo ya halali na haramu, hitilafu hizi ni kubwa sana kuliko hitilafu za mali za kidunia. Ugomvi unaotokea katika masala ya mali, masala ya kidunia, ugomvi huu ni mdogo kuliko ugomvi na hitilafu zinazotokea katika masala ya ibada, masala ya hukumu za Allah. Hawa wasema halali, hawa wasema haramu, riba halali, haramu, wengine wasema riba halali. Sasa masala kama haya, hitilafu kama hizi ni kubwa. Yani afadhali hitilafu za mali, ugomvi wa mali ni afadhali kuliko ugomvi wa mambo haya ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, halali na haramu, aqida, ibadati. Hatuna haki ya kuteta, hatuna haki ya ikhtilafu katika masala ya ibadat, masala ya aqida, masala ya manhaj. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walitofautiana, walikuwa wakitofautiana katika masala kadhaa, lakini wakitofautiana wanarudi kwa Mtume saa sallam, wanarudi kwa kitabu cha Allah na Mtume saa sallam, hitilafu zao zinaondoka. Lakini bahati mbaya sisi hatutaki hilo, hatutaki hilo. Na ndio maana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wattabi'un wa atba'u tabi'in wote walikuwa kitu kimoja. Wanatofautiana, wanarudi katika Quran na Sunna, wanabaki katika jamaa moja vile vile. Hakuna katika masahaba watu walioanzisha jamaa nyingine, kundi jingine dhidi ya hii jamaa moja. Hakuna katika tabi'in walioanzisha jamaa nyingine dhidi ya jamaa hii ya Ahlusunna wal Jamaa. Wa hakadha salafu salih walikuwa jamaa moja. Hakuna vikundi vikundi hivi vilivyojitokeza. Kwa sababu gani? Ikitokea ikhtilafu wanarudi katika Quran na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilitokea ikhtilafu ya masahaba baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani atakuwa khalifa wa kwanza? Ilitokea hivyo, lakini waliporudi kwa dalili zile na alamati za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizokuwa akimtanguliza Abu Bakar, wakamtanguliza Abu Bakar na kumtii, ikhtilafu ikamalizika. Wa hakadha ndivyo inavyotakiwa Waislamu. Lakini ikhtilafu naam ipo, akili za watu zinatofautiana, akili za maulama zinatofautiana, hawako akili moja, hawako na ufahamu mmoja, na ndio inatokea hizi ikhtilafu. Lakini kama nilivyosema, ikhtilafu zinamalizwa, tofauti hizi zinamalizwa kwa kurudi katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innama qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hakuna vingine, kauli ya Waislamu wanapolinganiwa kwa Allah na mtume wake ili wahukumu baina yao ni kusema sami'na wa ata'na. Hii ndio inavyotakiwa kauli ya Waislamu iwe kauli moja, kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amemalizia aya yake, qala wa ulaika humul muflihun, hao wanaorudi katika Qur'an na Sunna wakahukumiwa na Allah na mtume wake, hao ndio wenye kufaulu. Lakini bahati mbaya jamaa hawataki dalili hizo, Hawataki kurudi katika Qur'ani, hawataki kurudi katika Sunna, wao wanataka kurudi kwenye akili zao, kwamba watu wafuate akili zao, akili za shekhe. Tusimfuate Allah, tusirudi katika aya za Qur'ani wala hadithi, tufuate alawayasema shekhe. Iko wapi dalili hiyo? Iko wapi dalili hiyo kwamba watu warudi kwa mashekhe wasirudi katika Qur'ani na Sunna? Hakuna dalili hiyo. Idhan haifai kwa Waislamu, ni haramu kwa Waislamu kufarikiana katika dini yao. Ni jambo la haramu, jambo limekatazwa na aya nyingi, si aya moja wala mbili, si hadithi moja wala mbili iliyokataza hii kufarikiana. Kwa Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, wawe jamaa moja. Qala Allahu Ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, umati wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, niabuduni mimi peke yangu. Idhan la yajuz li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tatafarraqa, haijuzu kwa ummati Muhammad sallam kufarikiana katika aqida, kufarikiana katika ibada, kufarikiana katika manhaj, kufarikiana katika hukumu za dini. Yote hayo haifai kufarikiana, Waislamu hawana haki hiyo. Na umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kuwa unaamrishana mema, unakatazana maovu. Kwa sababu hii haifai watu kuachiana katika manhaji zao na akida zao nyingine na ibada zao nyingine. Ni lazima kuamrishana mema na kukatazana maovu, si kwamba watu waachiane tu, kila mmoja afanye kivyake, yalab kivyake kama wanavyosema. Hapana, huu umma umesifiwa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah asema nyinyi mmekuwa ni umma bora, sababu mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, mnamwamini Allah. Kwa hiyo hakuna hii kwamba watu waachiane tu, mtu afanye anavyotaka, watu wako huru. La, la, Uislamu hakuna uhuru huo, hakuna uhuru wa aqida, hakuna uhuru wa manhaj. Ni lazima aqida hii moja ya Mtume sallam, manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo vyote manhaji zilizoletwa ni batil, aqida zote zinazoenezwa ni batil. Waislamu hatukupewa uhuru huo. Hii si demokrasia kwamba demokrasia watu wana uhuru wa kusema. La, la, Uislamu hauna uhuru huo. Uislamu tumewekewa aqida ni hii hii tu, tumewekewa manhaj ni manhaji hii peke yake, ibada ni hizi hizi. Yote haya yameletwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna haki kubadilisha wala hatuna uhuru. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake, ataka dini nyingine, hiyo haitakubaliwa. Kwa hiyo Uislamu haukutoa uhuru wa aqida, Uislamu haukutoa uhuru wa manhaji, Uislamu haukutoa uhuru wa ibada. Uislamu ni ibada hizi hizi, al-ibadat tawqifiyya wal aqida tawqifiyya wal manhaj tawqifi. Hakuna uhuru wa manhaj kwamba kila mtu aweke manhaji yake, kila kikundi akiweke manhaji yake. La, la. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, mimi nimewacha kwenu jambo ambalo mnaposhikana nalo hamtapotea baada yangu, kitabu cha Allah na sunna zangu. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea aya hii, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, Kisha Mtume naye akasema, mimi nimekuachieni jambo hili ambalo mnaposhikana nalo hamtapotea milele, kitabu cha Allah na sunna zangu. Idhan jamaatun wahida la jamaat. Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala ameweka unwani ya kitabu chake, risala yake hiyo, jamaatun wahida la jamaat. Jamaa ni moja tu, hakuna jamaa nyingi. Wasiratun wahidun la asharat, njia ni moja tu, njia ya Allah, si njia 10 wala 2 wala 20. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hiyo jamaa ni moja, hakuna jamaat. Njia ni moja, hakuna njia mbili wala 10. Hadithu liftiraq, hadithu liftiraq, hadithi iko wazi kuelezea hii jamaa moja. Yaqulu an-nabiy sallam iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Mayahudi wamefarikiana vikundi 71, Manasara wamefarikiana vikundi 72, umma huu utafarikiana vikundi 73, vyote vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Qalu man hiya ya Rasulullah? Qal aljamaa. Aljamaa, hiki ndicho kitachosalimika na moto. Aljamaa, hadhihi hiya aljamaa alwahida, hadhihi hiya alfirqatu alnajiya والطائفة المنصورة، أهل السنة والجماعة، السلفيون الغرباء، السواد الأعظم، الجماعة الواحدة. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi za Mtume sallam zinazohimiza jamaa moja. Huu ni utangulizi. Muhadhara huu nataka kuelezea alhizbiyya. Alhizbiyya hiya tafarruq, uhizbia ndiyo kufarikisha jamaa moja. Alhizbia ndiyo inayofanya isiwe jamaa moja, kuwe na jamaa nyingi, ni uhizbia. Nini maana ya hizbia? Nini maana fulanun ni hizbi? Rabiu Sunna Al-Allama Rabi' ibn Hadi Umairi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alipoulizwa swali hili kwamba nani hizbi, nini maana fulani ni hizbi, qala rahimahullah, kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzabi dhalal, kila aliye khalifu njia hii ya Mtume sallam na sunna zake, huyo ni katika vikundi hivi vya upotevu. Kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzabi dhalal, huyo ni katika vikundi hivi vya upotevu. Thumma qala walhizbiyatu laysa laha shurut, uhizbia hauna masharti. Uhizbia hauna masharti, ni kila anayekhalif manhaji ya Mtume sallam akakhalif misingi yake, huyo ni katika ahzabu dhalal bila kupatikana masharti yote. Qala Allahu samma al-umama al-madiya ahzaban wa samma quraishan lamma tajamma'u wandhamma ilayhim min al-firaq sammahum ahzaba ma indahum tanzim wala indahum shay, bila kupatikana nidhamu fulani, kwamba labda wana nidhamu fulani, wana kanuni fulani wameziweka, wana urasimu fulani wameuweka, bila masharti hayo. Kila anayekhalif manhaji hii, huyo ndio hizbi bila tanzimu yoyote. Qala fa idha nadhama hadha alhizbu zada sua. Sasa hizbu hii ikiwa ina mpangilio na urasimu fulani na kanuni zao fulani wameziweka, hapo sasa inazidi uovu chama hicho.
Wana mpangilio wa mambo ya uchaguzi, mambo ya vitambulisho kama Ansaru Sunna. Sasa kikundi hicho kinazidi uovu. Hizbu hiyo ndiyo ovu sana, ina tanzimu hizo za mambo ya uchaguzi, mambo ya kura, sijui mambo ya nini. Kikundi hicho sasa ndio itakuwa kiovu sana. Lakini kila ambao wanakhalifu misingi hii ya manhaji hii ya Mtume sallam, huyo ndiyo hizbi. Kadhalik at-ta'assubu li fikrin muayyanin yukhalifu kitab Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Taasub, upendeleo wa fikra maalumu, fikra fulani ambazo zinakhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuwalat walmuadatu alayhi, hadha tahazzub. Kuwafanyia uadui baadhi ya watu wasio wawafiki wao na kuwapenda wanaowawafiki wao, hiyo ndiyo uhizbia. Idhan uhizbia ni kufarikisha hii jamaa moja, kwamba wao wako dhidi ya jamaa hii moja ya Ahlisunna wal Jamaa, wako dhidi ya misingi yao, wao nao wamejiwekea misingi yao na taasubi zao na upendeleo wao wa mashekhe wao. Hadhihi hiya alhizbiyya, hadhihi hiya alhizbiyya. Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala akifasiri uhizbi katika jambo muhimu ambalo as-salafia unaepukana na uhizbia ni kwamba as-salafia ijtimaa wa ittifaq. Usalafia ni umoja na kuwafikiana. Usalafia unaamrisha na kuhimiza umoja wa Waislamu, unahimiza jamaa moja, hili aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Amma alhizbia iftiraqun wa ikhtilaf, wahizbi ni kufarikiana na kuhimiza jambo hili la kufarikiana. Kwa hiyo as-salafia daiman wa abada la taltaqi ma alhizbia, usalafia na uhizbia mbali kwa mbali, baina samai wal ardhi. Kwa hiyo kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba wale wako sawa tu, wao mahizbi hawa na salafiyun wako sawa, la la, hakuna usawa, hakuna usawa baina alhizbiyin wasalafiyin, hakuna usawa, ni mbali kwa mbali, baina samai wal ardi. Sarat musharriqatan wa sirta mugharriba shattana baina musharriqin wa mugharibi, mbali kwa mbali. Kwa hiyo watu wasione kwamba wale mbona wanafanya dawa salafia na hawa pia wanafanya dawa salafia. Hata wakifanya dawa salafia usiku na mchana wanabaki ni hizbiyun vile vile, kwa sababu wamekhalifu manhaji hii na misingi ya Ahlusunna wal Jamaa. As-salafiyun wanawafikiana katika maneno yao, as-salafiyun wanawafikiana katika miili yao, wanakutana na kuwa ni ndugu. Lakini hizbiyun ni furqa, kwa sababu wao wamefarikiana, wamefarik na kuacha hii jamaa moja, na wao wamefarikiana, wametofautiana. Hawa wanakuwa na hawa, hawa wanakuwa na hawa, hawa wenzao ni hawa, hawa pia kuna mmoja katika wao, wengine wanamuhifadhi, wengine hawamuhifadhi. Lakini Ahlus Sunna la, maneno yao mamoja. As-salafiyun maneno yao mamoja, wanafikiana kimwili na kimaneno. Idhan anayetaka kukusanya na kufanya sawa baina alhizbiyin wasalafiyin, kama kwamba anafanya sawa baina ya haki na batil, ni kama anayefanya sawa baina ya haki na batil. As-salafiyya ndiyo haki, alhizbiyya ni batil, na huwezi ukafanya sawa baina ya haki na batil. Anayefanya sawa baina ya salafiyin na hizbiyin ni kama anayefanya sawa baina mutanaqidhain, vitu viwili vinavyopingana. Ni kama anayefanya sawa baina mutaaridhain. Wa anna hadha, haiwezekani, ni mustahil. Vinyume viwili ukavifanya sawa, inawezekana?
Usiku na mchana ni moja? La. Hadha huwa alfarq ashasi baina alhizbiyya wassalafiyya. Usalafia unahimiza jamaa moja, ama alhizbiyya hauamrishi jamaa moja, kwa sababu wao wenyewe wameweka furqa katika hii jamaa moja, wao wenyewe wameiacha hii jamaa moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sio sawa baina alhizbiyya wassalafiyya. Alhizbiyya sunna, alhizbiyya bid'a, wassalafiyya sunna. As-salafiyya hiya al-islam walhizbiyya laysa min al-islam fi shay. Alhizbiyya hiya albid'iyya. Kwa hiyo uhizbia umekatazwa na Uislamu. Uhizbia ni kuleta furqa baina ya Waislamu, kama ambavyo sio ni mustahil kukusanyika baina ya haki na batil, ndiyo mustahil kukusanyika baina salafia wal hizbia, na ni mustahil kukusanyika baina ya giza na dhulna na mwangaza. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha i'tisam ala aljamaa, lamma qala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Ibn Kathir yaqul faamara Allahu ibadahu almu'minina bil'i'tisam walijtima' wa nahahum an dhiddihi wa huwa al-iftiraq wat-tahazzub. Allah alipoamrisha waja wake i'tisam na ijtimaa, hapo hapo akawakataza kinyume chake. Qala thumma nahahum subhanahu wa ta'ala biayatin wahida nahyan akhar anil iftiraqi wattahazzub, wa hadha mimma yubayinu amra at-tafarruqi wattahazzub. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha i'tisam na jamaa moja, kisha akakataza hii tafarruq na tahazzub, kwa sababu hii inapinga i'tisam na ijtimaa. Faqala ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, msiwe kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya kuwajilia hoja za wazi, na hao wana adhabu kubwa. Kwa hiyo at-tahazzub wat-tafarruq adhab, ni sababu ya adhabu. Wa ulaika lahum adhabun adhim yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yaqulu al-allama as-Sa'di rahmatullahi alayhi fi tafsiri hadhihi al-aya qal thumma nahahum an at-tashabbuhi bi ahli al-kitab fi tafarruqihim wa ikhtilafihim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza waja wake na kujifananisha na ahlul kitab katika kufarikiana kwao. Faqala wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu. Kwa hiyo kufarikiana sio sifa ya Waislamu, kufarikiana ni sifa ya hawa ahlul kitab waliofarikiana vikundi hivyo tofauti tofauti. Walihadha qala ta'ala wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa hao waliofarikiana wakawacha hii jamaa moja. Na jambo la kushangaza ni kwamba yanayotokea kwa Waislamu wengi hasa hasa katika zama zetu hizi, kuna wengine wamesoma wakajua hivi, kama wale Mayahudi waliosoma wakajua Taurati vizuri sana, halafu wakapotoka. Bahati mbaya sana katika zama zetu hizi kuna watu wamesoma wakajua dalili zote hizi za jamaa moja wanazijua, hawazipingi, halafu hapo hapo wanapotoka wanawacha hii jamaa moja kwa sababu ya uhizbia, wanawacha hii jamaa moja, wanakwenda katika bid'a ya uhizbia. Hili ni jambo la kushangaza sana. Baada ya aya hizi za wazi, baada ya hadithi hizi za Mtume sallam ambazo zina waidi ya adhabu kwa waliofarikisha dini yao, lakini bado kuna baadhi ya watu Bado wanatetea uhizbia wao, bado wanatetea bid'a zao. Mahurafi wao wameshajikatikia wenyewe, wameshajikatikia kwamba wao katika mrengo ule wa uhurafi moja kwa moja. Lakini hawa wanaojiita ahlus sunna hawa na wanaohizbia hawa ndio maadui wakubwa wa Da'wah Salafiyyah, kama hamjui. Hawa ndio maadui wakubwa wa Da'wah Salafiyyah wanaojiita ni ahlus sunna, kumbe sunna iko mbali na wao, kumbe usalafia uko mbali na wao. Hawa ndio maadui wakubwa, ndio wachafuzi wa dawa. Kama hawa wangekuwa katika jamaa moja, Waislamu wangefanikiwa sana zaidi ya hivi. Lakini hawa wamechafua Da'wah Salafiyyah. Hawa hizbiyun ndio wachafuzi wakubwa wa Da'wah Salafiyyah, na kuweka vikundi vyao na kusema maneno yao machafu dhidi ya dawa hii mubaraka, dhidi ya dawa hii maasuma. Sasa hivi ukisimama msikiti wowote ukisema kwamba ad-da'wa salafia al-mubaraka, kuna watu pale wataguna, kuna watu wataguna. Ma hadhi salafia, nini usalafi? Hata kama hawajui, na wengi katika wao awamu hawajui, katika awamu wengi hawajui. Lakini kina nani wanaochafua hivi? Ni hawa hizbiyun, ndio wanaochafua Da'wah Salafiyyah, ikawa baadhi ya watu hawaijui kwa sababu ya maneno yao machafu, salafia jadida, salafia nini. Maneno haya ni uchafuzi wa Da'wah Salafiyyah almasuma almubaraka. Kwa hiyo hawa waliofuata mrengo wa ahlul kitab almaghdubu alaihim wadhullal min alyahudi wan nasara, hawa wamefuata mrengo huo kwa kufarikisha hii jamaa moja. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Idhan falhizbiyya watafarruq min adati almushrikin. Uhizbia na kufarikiana ni katika kawaida, ni katika mrengo wa hawa mushrikin na lisabili ljahilin wa khilafu hadi lmuminin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu ssalah wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala takunu minal mushrikin, msiwe katika washirikina wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kikundi kinafurahika na hayo walionayo. Hal min as-sahaba kana hunaka wahid yusamma ansaru sunna? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameita uhizbia na asabia kwamba ni ada jahilia, ni kawaida za kijahilia. Uhizbia na uasabia ni katika kawaida za kijahilia, sababu watu wa kijahilia walikuwa hivyo, wamefarikiana, mutahazibin, mutafarriqin. Kwa hiyo anaingia katika uhizbia moja kwa moja amejifananisha na watu wa kijahilia, mahma kanat hadhihi alhizbia. Kwa mahizbi wana ujahilia, asabia zao ni ujahilia huo wanaofanya kila wanavyofanya, hata wakifanya dawa salafia, hata wakitembea mabarabarani usiku na mchana wanafanya dawa salafia, bado wana ujahilia wa uhizbia, bado wana ujahilia wa asabia zao walizonazo. An Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala kunna fi ghazah fakasaa rajulun min almuhajirin rajulan min alansar faqala alansariyu ya lalansar Waqala almuhajiri ya lalmuhajiri ya lalmuhajirin. Fasami'a dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal ma balu da'wa aljahiliya. Mmoja katika muhajirin, msahaba mmoja katika wao alimpiga kibao mtu mmoja katika ansar, masahaba wa Madina. Yule ansari sahabi wa Kimadina akawaita wenzake, ya lal ansar, enyi wenzangu ansar, njooni, napigwa hapa. Waqala almuhajiri ya lal muhajirin, enyi muhajirin njooni. Mtume sallam aliposikia hilo akasema, ma balu da'wa aljahiliya, nini hali ya ulingano wa kijahilia? Mbona watu wafanya mambo ya kijahilia ya uhizbia huu? Qalu ya Rasul Allah, kasaa rajulun min almuhajirin rajulan min alansar, kuna mmoja katika muhajirin alimpiga kibao mmoja katika ansar. Faqala sallam da'uha fa innaha muntina, wacheni huo uhizbia, uhizbia ni uvundo. Da'uha fa innaha muntina. Kwa huu ni ujahilia, uhizbia na uasabia ni ujahilia. Na tukio hili limetokea baina almuhajirin wal ansar waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul adhim. Lakini hivyo hivyo Mtume sallam akawakataza jambo hilo la uhizbia na uasabia. Kwa hiyo uhizbia ni ujahilia. Kadhalik alhizbia sunnatun fir'auniyya wa khuttatun yahudiyya. Uhizbia ni sunna ya kifiraun na ni mbinu za Kiyahudi. Uhizbia ni sunna ya kifiraun na ni mbinu za Kiyahudi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Firaun alikuwa akifanya hivi. Firaun alifanya kibri katika ardhi, akajalia jamaa zake makundi makundi, kuwadhalilisha kundi katika wao, anawachinja watoto wa kivulana na kuwabakisha watoto wa kisichana. Firaun alikuwa ni katika wafisadi katika ardhi hii. Kwa hiyo ni katika sunna za kifiraun hii kufarikisha, farriq tasud. Hii ni katika mbinu za kifiraun. Kwa katika kibri cha Firaun alikuwa akifanya ufisadi huo katika ardhi, akajalia watu wake makundi makundi, mutafarriqin, wenye kufarikiana, hawakuwa kitu kimoja. Jamaa zake Firaun wale hawakuwa kitu kimoja, aliwafarikisha makundi makundi, wafarikiane wasiwe wamoja. Idhan alhizbiyya sunnatun firauniyya, na hivi ndivyo wanavyofanya Mayahudi. Mayahudi nao mbinu zao ni hizi za kufarikisha watu, wakafarikisha watu wenzao kule, wakaita daula Israil, daulatu Israil. Hakuna daula Israil, dola la Kiyahudi, sio dola la Kiisraeli. Alhizbia ni kuepukana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaepukana na uhizbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaepukana na uhizbia. Allah subhanahu wa ta'ala amemuepusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na uhizbia, na hii ni bayana na uwazi kwamba uhizbia ni bid'atun wa dhalal, ni uzushi na ni upotevu. Qala ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum bima kanu yaf'alun. Wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi. Lasta minhum fi shay, wewe usiwajali, epukana nao, hakika jambo lao la adhabu liko kwa Allah, kisha Allah atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah qal wadh-dhahiru anna al-ayata 'ammatun fi kulli man faraqa dina Allah wa kana mukhalifan lahu. Ibn Kathir rahimahullah sema aya hii inaenea kila aliyefarikisha dini yake akawa na khalif. Fa inna Allaha ba'atha rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa shar'u wahidun la ikhtilafa fihi wala iftiraq. Ibn Kathir rahimahullah anaendelea maneno yake, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake bilhuda wa dini lhaqi bililmi nafi' wal amali salih, ili aidhihirishe dini hii kuliko dini zote, na sheria yake ni moja, haina ikhtilafu sheria yake, hakuna kufarikiana. Faman ikhtalafa fihi wa kanu shi'an ay firaqan ka ahli almilal wan nihal fahiya alahwa'u wadhalalat fallahu qad barra'a rasulahu mimma hum fihi. Ibn Kathir rahimahullah akimalizia tafsiri ya aya hii, wale waliofanya ikhtilafu wakafanya makundi makundi katika dini kama ahlul milal wan nihal, na hizo ndio ahwa na dhalalat, hizo ni hawa za nafsi na ni upotevu. Fallahu qad barra'a rasulahu mimma hum fihi, Allah amemtakasa mtume wake na hizo hali walizonazo za kufarikisha watu. Na vile vile kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomweka mbali mtume wake sallam na aliofarikisha dini hii wakawa makundi makundi, hivyo hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam qad tabarraa min iftiraqihim wa ihtizabihim, mtume naye ameepukana na hao wote wenye kufanya uhizbia na taasub katika dini. Fa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat ala inna nabiyakum qad bari'a mimman farraqa dinahu wahtazab, mtume wenu fahamuni kwamba mtume wenu ameepukana na kila mwenye kuifarikisha dini yake akawa hizbi. Ala inna nabiyakum qad bari'a mimman farraqa dinahu wahtazab. Thumma talat radiyallahu anha innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum bima kanu yaf'alun. Huyo hizi ni tahadhari, tahadhari Muislamu kuingia katika uhizbia, tahadhari Muislamu kukhalif manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadhari Muislamu kukhalif muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameuweka wazi, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Linalosisitiza ubid'a wa uhizbia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametaja uhizbia mara nyingi, akaukashifu uhizbia mara moja tu ndo akausifu Hizbullah, lakini mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anaukashifu uhizbia, isipokuwa mahali hapa pamoja tu, faja'alahum hizbahul muflihin. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kundi lake lenye kufaulu hapa tu. Lamma qala ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Hapa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ametaja Hizbullah humul muflihun, kikundi cha Allah ndicho chenye kufaulu. Lakini ahzabu zote hizi ni za bid'a, Ahzabu zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza Waislamu na uhizbia huu. Uhizbia ni bid'a. Alhizbia waliftiraq uqubatun yuaqibu Allahu biha min ibadihi man yastahiqu aluquba. Uhizbia huu na kufarikisha dini ni adhabu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu katika waja wake wanaostahiki adhabu hiyo. Wa ata asbabaha, wakatekeleza sababu hiyo. Sababu uhizbia hauwezi ukasimama isipokuwa kwa kukhalifu sunna za Mtume SAW sallam. Uhizbia hauwezi ukasimama isipokuwa kwa kukhalifu manhaji ya Mtume SAW sallam na baadhi ya misingi yake. Uhizbia unasimama kwa hayo, aidha utakhalifu manhaji yote au utakhalifu baadhi ya misingi ya manhaji hii, manhaji salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Idhan alhizbiyya iftiraqun, hizbia ni kuleta furqa baina ya Waislamu. Huwezi ukapata bid'a isipokuwa ina iftiraq, na huwezi ukapata sunna isipokuwa ina ijtimaa. As-sunna ijtima'un wal bid'a wal hizbiyya iftiraq. Yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal bid'atu maqrunatun bil furqa kama anna as-sunnata maqrunatun bil jamaa. Bid'a imekutanishwa na furqa, kufarikiana, na sunna imekutanishwa na ijtimaa, kuwa pamoja jamaa. Fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu albid'a wal furqa. Hao wanaitwa ahlu sunna wal jamaa na wale wengine wanaitwa ahlu albid'ati wal furqa. Hata wakijiita salafiyin bado ni ahlu albid'a wal furqa, sababu wanafarikiana wenyewe kwa wenyewe. Hao hawamtambui huyu, wale wanamtambua huyu. Siwataji majina wale, siwataji maana mmefungua macho, labda nitataja majina, asitaji, siyataji, sababu kila mmoja anajua hapa kila mmoja anajua, sina haja ya kutaja majina yao. Wanajulikana hizbiyun, tunawajua. Sasa hata wakijiandika kwenye kanzu zao nahnu salafiyun, wanabaki vile vile ni hizbiyun. Hata wakijiandika kama kofia yao wanabaki vile vile ni hizbiyun. Idhan kutoka katika jamaa hii moja ni furqa na hizbia. Kutoka kuwa hizbia ni kutoka ani sunna na kuiwacha sunna ya Mtume sallam. Na anayewacha sunna anakwenda wapi? Anayewacha sunna anakwenda katika bid'a. Mtu ulikuwa ni katika ahlus sunna, uko na wenzako ahlus sunna, unajitoa katika ahlus sunna kwa mambo ya kidunia tu, kwa taasub tu. Wewe umekuwa katika ahlus sunna, ni daia min duati ahli sunna, halafu unawacha jamaa hii moja unakwenda katika bid'a ya uhizbia. Akili kweli hiyo mtu? Mtu umesoma ukajua salafiyun ni kina nani, ukajua usul za salafia, ukajua hizbia ni kina nani mahizbi, ukajua misingi ya hizbia, halafu unakwenda kule kule. Akili gani ya mtu? Lakini tunatakiwa tumuombe Allah mara kwa mara, tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na thabati mara kwa mara, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, dua ya Mtume sallam. Lakini vinginevyo watu wanatoka, watu wanapinda mmoja baada ya mwingine. Allah atupe thabati ila al-mamat. Qala ta'ala walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Allah anamwambia mtume wake, lau sisi sikukupa thabati wewe ungekuwa ukenda kwa wale makafiri kidogo kidogo. Kwa hiyo thabati, tumuombe Allah mara kwa mara thabati, atupe thabati ila hadha almanhaj wal aqidati sahiha ila almamat. Lakini vinginevyo watu wanapotoka wengi sana, watu waliosoma, wacha awamu, watu waliosoma manhaji wakaijua, unawacha manhaji ya haki unakwenda katika uhizbia wa batil. Tumuombeni Allah thabati mara kwa mara.
Yaqulu Nabii sallam, wal hadithu hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Jamaa ni rahma, furqa ni adhabu. Waqala aidan alaykum biljamaa wa iyyakum wal furqa fa inna ash-shaytana ma'al wahid wa huwa min al-ithnaini ab'ad. Jilazimisheni kuwa na jamaa moja, tahadharini kuwa na furqa, kwani shetani pamoja na mtu mmoja. Wa huwa ma'al ithnaini ab'adu, pamoja na watu wawili anakuwa mbali shetani. Watu wakiwa na jamaa moja, shetani anakuwa mbali na watu hao wa jamaa moja. Thumma qala sallam, man arada buhbuhata aljanna falyalzam aljamaa. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah fi sahih at-Tirmidhi. Anayetaka maisha mazuri ya pepo falyalzam aljamaa, alazimiane na jamaa moja. Falijtimau sababun fi rahma wali'tisam wa dukhuli aljanna. Umoja ni sababu ya rahma, umoja ni sababu ya i'tisam na kushikamana, na ni sababu ya kuingia peponi. Waliftiraq watahazzub sababun fil adhabi walhalaka wa tasalluti shaitan. Ama uhizbia na kufarikiana ni sababu ya adhabu, ni sababu ya maangamivu, ni sababu ya kutawaliwa na shetani. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa akhtimu bihadha alqawl, wa nahnu sarahatan nuharibu alhizbiyat. Sheikh Albani rahimahullah asema sisi kwa uwazi tunapiga vita uhizbia, lianna alhizbiyat hadhihi yantabiqu alaiha qawlu Allahi ta'ala kullu hizbin bima ladayhim farihun. Thumma qala la hizbiyata fi lislam, hakuna uhizbia katika Uislamu. Uislamu unapiga vita uhizbia. Hunaka wahidun binafsi alquran, kuna hizbu moja tu kwa nafsi ya Quran. Ala inna hizba Allahi humul muflihun wa hizbullahi jamaatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani amalizia, hizbi ya Allah ni kundi hili la Mtume sallam, kundi moja. Wayakunu almar'u ala manhaji sahaba radhiyallahu anhum, mtu awe katika manhaji hii ya masahaba radhiyallahu anhum. Waqala rahmatullahi alayhi, ad-da'watu as-salafiyya tuharibu al-hizbiyya bikulli ashkaliha wa anwa'iha. Ad-da'wa salafiyya inapiga vita wa hizbiyya kwa sampuli zake zote. Wasababu wadhih, qala wasababu wadhihun, ad-da'watu as-salafiyya tantami ila shakhsin ma'sum wa huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Da'wa salafia inajinasibisha kwa mtu mmoja tu maasum, naye ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, uhizbia ni natina, uhizbia ni uvundo, uhizbia ni bid'a, sio sunna. La hizbiyata fil islam wala taassuba fil islam. Hakuna uhizbia katika Uislamu, hakuna taasub katika Uislamu, kwamba huu ni shekhe wetu tunaye tu ala alhaqi walbatil. Uislamu hausemi hivyo. Uislamu uko mbali na uhizbia, Uislamu uko mbali na taasub. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na uhizbia na liftiraq. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.